Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Tukiendelea na msururu wa darsa sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulifikia katika darsa iliyotangulia vita vya Khaybar, na insha Allah darsa hii ya Khaybar huenda ikachukua siku kadhaa. Vita vya Khaybar ina umuhimu wake katika tarikhi na sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sababu ni kwamba vita hivi ilikuwa mapambano ya mwisho baina Waislamu na Mayahudi katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mayahudi walikuwa ni wenye kupiga kambi katika miji miwili, na miji haya miwili, ya kwanza, mji wa kwanza ni Madina ambao walikuwa wakiita Yathrib. Kabila tatu walipiga kambi pale, Bani Qainuqa, Bani Nadhir na Bani Quraidha. Vita hivi vilikuwa ni vita vya mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mayahudi. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kutaka kumaliza msingi wa fitna, na tutakuja tutaeleza sababu gani ilimpelekea kuvamia mji wa Khaybar. Na Khaybar ni mji uliokuwa umbali wa Madina kilomita 150, baina Madina na Khaybar takriban kilomita 150. Na Khaybar ndo mji wa Mayahudi, walipiga kambi katika mji huu, na nitakuja nieleze sababu kwa nini walitoka kule walipotoka mpaka wakaja katika nchi za Kiarabu wakapiga kambi pale, miaka kwenda miaka kurudi, wakapiga kambi pale. Na Mayahudi hawakuwa ni wao peke yao. Kabla hapo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra, na nishawahi kuangazia mara kadhaa, alipofanya hijra kutoka mji wa Makka akaenda Madina, aliwapata Mayahudi wakiwa pale, kabila tatu: Bani Nadhir, Bani Qainuqa na Bani Quraidha. Sasa sababu ya Mayahudi kupiga kambi katika miji haya ni kwamba katika vitabu vao waliona kwamba atakuja mtume, na huyu mtume wa mwisho atakuja katika mji iliyoko na sifa mbili. Miji katika sifa hizi mbili ni kwamba mji huo utakuwa na miti ya mitende kwa wingi. Sababu au sifa ya pili ya mji ambayo atakayokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba atakuwa ni mwenye kuja katika mji iliyokuwa na majabali. Sasa hawa Mayahudi wakazunguka katika hizo sehemu, wakaona miji haya miwili yako na sifa hizo, Khaybar na upande mwingine kuna Almadina ambayo ilikuwa na milima na ilikuwa na miti ya mitende. Mpaka leo ukienda Madina, miti ya mitende na shamba ya miti ya mitende utaona, hasatan ukienda Masjidi Quba. Ukienda Masjidi Quba, kabla hujafika Masjidi Quba, ukienda kuswali raka mbili katika Masjidi Quba kama ilivyokuwa sunna Mtume SAW sallam alikuwa akifanya kila Jumamosi, akawafundisha masahaba mwenye kwenda kuswali raka mbili katika Masjidi Quba ana thawabu ya mtu aliyefanya umra. Sharti ni kwamba atoke pale alipotoka, kama ni hotelini ama nyumbani, atoke ili hali yuko katika hali ya tahara na udhu, kisha ikusudie msikiti ili hali bado na udhu wake, aswali raka mbili. Sasa kabla hujafika katika Quba utaona miti ya mitende ipo nyingi katika Madina, mkienda kufanya ziara. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah. Kadhalika mji wa Khaybar ilikuwa na miti ya mitende kwa wingi na ilikuwa na majabali. Khaybar katika kuna sehemu ndogo ya Khaybar ilikuwa na miti ya mitende takriban 40,000 zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mji wa Khaybar ilikuwa ni mji iliyokuwa na mali nyingi, na wenyeji walikuwa ni Mayahudi, na walikuwa wamekaa katika hisni, ngome takriban 5 kwa pamoja na 3 kwa pamoja. Maashara almuslimin, kwa nini ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ilipoingia mwaka wa 7 wa Hijra, ilipoingia mwezi wa kwanza Muharram mwaka wa 7 wa Hijra, akawaambia twendeni tukapambane na Mayahudi walikuwa katika Khaybar? Kwa nini? Tunajua kwamba mtume wetu si mchokozi Na tunajua kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam si dhalim, lakini nini ilimfanya yeye ndo aende kuwavamia? Na haikuwa kawaida yake. Kawaida yake ni kwamba wao ndo wanakuja kumvamia. Na Khaybar haijawahi kutoka jeshi kutoka Khaybar wakiwa na jeshi watu 10,000 kuja kuivamia mji wa Madina. Lakini kwa nini mtume aliamua yeye kwenda kuwavamia? Sababu iko hapa. Khaybar ndo ilikuwa sehemu ambapo mikakati ya kupiga vita Uislamu na kumuua Mtume Muhammad ilikuwa ikipangwa. Sababu ni hiyo. Bali sababu ya kabila ya Bani Quraidha kuvunja ahadi na Mtume SAW sallam na kutaka kumuua Mtume SAW sallam akiwa Madina ilikuwa ni uchochezi iliyotokana na Mayahudi walikuwa wakiwa katika Khaybar na wakiwa ni wenye kutuma silaha na mali. Bali hao Mayahudi walikuwa Khaybar walikuwa na mikakati wakiwakusanya Waarabu waliokuwa katika mji wa Maka Quraish na kabila za Waarabu waliokuwa eneo wamekaribia Madina kama vile Ghatafan, walikuwa wakiwaita, wakiwakusanya, wakiwapatia mali, wakiwaambia vipi mtaridhia nyinyi Muhammad awashinde. Bali walienda daraja ya juu zaidi, wakituma ujumbe na barua kwa Rum, dola ya Roma, wakiwaambia kwamba tuungeni mikono tuamue Muhammad na tuwamalize Waislamu. Wakiandika ujumbe na wakituma barua kwa Furs wakiwaambia tuungeni mikono, tuwe pamoja, tushirikiane, tuwamalize Waislamu na tumumalize Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fitna yote iliyokuwa ikiwa katika zama hizo na sehemu ambapo ilikuwa ni asli ya kuweka mikakati kupiga vita Waislamu na mali ilikuwa ikitolewa ilikuwa kutoka mji wa Khaybar. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya sulhul Hudaybiyah, baada ya kuwa na mkataba ya maelewano baina yeye na Quraish, akaona sasa wacha niwaelekee, nipambane na hao wenye kuleta fitna na kukusanya jeshi ambao walikuja jeshi 10,000. Haijawahi kusikika katika tarehe ya Waarabu zama hizo. Jeshi la 10,000 waliwakusanya na kuwaleta pamoja na kutoa mali na dhahabu, wakaja kuvamia Madina kama ilivyokuwa mwaka wa 5 vita vya Khandaq au vita vya Ahzab. Sababu ni nani? Sababu ni Mayahudi walikuwa Khaybar, waliovunja ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi wa Bani Quraidha wakiwaambia, nyinyi Mayahudi wavamieni Waislamu ndani ya Madina na mummalize na mumue Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ni nani? Sababu ni Mayahudi wa Khaybar. Sasa hao ndio wenye kuleta fitna, hao ndio wachochezi, hao ndio wenye kutoa mali, hao ndio wenye kutoa fikra, hao ndio wenye kutoa juhudi ya kuleta watu pamoja dhidi ya Waislamu. Lakini Mayahudi na Maarabu na kabila hazingeshirikiana dhidi ya Waislamu, lakini wao ndio walikuwa sababu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ilipofika mwaka wa 7 mwezi wa kwanza Muharram, akaambia Waislamu twendeni. Na ilikuwa ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa ni mwenye kwenda katika mapambano, hawaambii watu tunaenda wapi. Watu kwa nini? Ili munafiqin wasipeleke habari kwa maadui. Isipokuwa vita mbili, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kuficha. Vita vya Khaybar aliwaambia watu tunaenda Khaybar, tunaenda Khaybar. Na Khaybar ilichukua muda kufika katika mji huo kwa sababu ni kilomita 150. Kilomita 150 kwa gari ni 1 hour kama barabara ni nzuri, au 2 hours, masaa mawili. Kama hakuna traffic, masaa mawili ushafika. Lakini zama hizo jeshi waliokuwa wengine wakitembea kwa miguu, wengine walikuwa wakiwa juu ya ngamia, wengine wakiwa juu ya farasi. Hao hali yao ilikuwa ni nzito na inawachukua muda zaidi, siku kadhaa. Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajua kwamba akienda Khaybar atashinda. Na sababu ya yeye kujua ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alishukisha aya katika Qur'ani kumwahidi ya kwamba Khaybar itaingia katika mikono yake, na hao maadui wenye kuweka mikakati pia atawashinda. Na juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aambia kwamba mutapata ngawira na mali nyingi. Hii mji wa Khaybar itakuwa sababu ya nyinyi kutoka katika umaskini. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema wa'adakumullahu maghanima kathiratan ta'khudhunaha, Allah amewaahidi ya kwamba mutapata nusra nyinyi Waislamu na mutapata ngawira, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia mupate ngawira nyingi na mutaichukua, ta'khudhunaha. Maashara almuslimin, wakakusanyika jeshi, lakini ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia waliokuwa katika mji wa Madina, hakuna mtu ataingia katika jeshi hili la kwenda kupambana na Khaybar ila wale ambao waliokuja kuhudhuria katika vita vya Hudaibia tulipotaka kupambana na watu wa Makka, Quraish. Wale ambao waliokuja kule ndo watakuja katika vita hii, lakini kama haukuja ukakimbia katika vita vya juzi, na hapa pia mimi sikutaki, usije. Na munafiqin walikuwa wataka wengi wahudhurie. Kwa nini? Kwa sababu Allah alisema kwamba watu watapata mali nyingi. Sasa wakawa wanahamu kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, wanajua kwamba ushindi ni wa Waislamu, na munafiqin daima na abada yeye ataka kuwa na washindi. Jambo la pili, walitaka kwa sababu Waislamu watapata mali nyingi, wakataka kushiriki katika vita hivyo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwarudisha nyuma, akawaambia hamuwezi kuhudhuria, na ni Allah ndo aliyetoa amri hiyo, na Ar-Rasul akafuata amri ya Mwenyezi Mungu, mpaka Mwenyezi Mungu aeleza juu ya hao al-mukhallafin. Mukhallafin ni wale waliobakia nyuma, hao ambao wakati wa shida hawataki kushiriki katika vita, lakini mahali vita inapokuwa rahisi na ngawira na mali inakuwa ni nyingi, wanataka kushiriki. Maadamu wakati wa shida hamko, basi wakati wa faraja hatuwataki. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia. Na hivi ndio ilivyokuwa mwongozo kutoka Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala asema sayaqulu laka al-mukhallafuna idha intalaqtum, sayaqulu al-mukhallafuna idha intalaqtum ila maghanima litakhudhuha dharuna nattabi'kum, tuache tuwafate. Allah asema watakwambia mukhallafun, wale ambao waliobakia nyuma, idha intalaqtum ila maghanima, na munapotoka kwenda muende kuwai ngawira nyingi, litakhudhuha, basi wanasema dharuna, tuache, nattabi'ukum, tuwafate. Allah asema yuriduna an yubaddilu kalam Allah, hawa wanataka kubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametoa amri wale ambao hawakuwa wakati wa shida, basi wakati wa raha wasije. Sasa wao wataka wabadilishiwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala mwambie mtume wake, qul, waambie, lan tattabi'una kadhalika qala Allahu min qabl. E Muhammad, waambie hawa hawatawafuata, na hivyo ndo Allah alivyoamua. Na wao watajibu, watasema fasayaquluna bal tahsudunana, nyinyi mwatufanyia uhasidi, hamutaki tule raha. Bal tahsudunana bal kanu la yafqahuna illa qalila. Allah akabainisha hawa wako na malengo. Malengo ni kutaka kuhudhuria katika vita, dharuna, tuache, natabi'kum, tuwafate. Wakitaka kubadilisha amri Allah, amri Allah ni kwamba wasije, wala hatutaki msaada wao, wala wasihudhurie. Kisha Allah mwambie Mtume Muhammad, uambie hawa hakuna kutufuata kwa sababu Allah ndo amesema. Wakiambiwa hivyo watasema Allah hajasema, nyinyi ndo mahasidi, hamtutakii mazuri. Lakini Allah anasema hawa kama ilivyo kawaida yao Hawana ufahamu wala akili kama inavyokuwa. Allah asema kwa mara nyingine, sayaqulu almukhallafuna idha intalaqtum ila maghanima litakhudhuha dharuna nattabi'kum yuriduna an yubaddilu kalam Allah qul lan tattabi'una kadhalikum qala Allahu min qabl fasayaquluna bal tahsudunana bal kanu la yafqahuna illa qalila. Sasa hapo jeshi likabakia idadi ya 1400. Wale waliohudhuria Bai'at ar-Ridwan peke yake ndo wanaruhusiwa kuhudhuria katika vita vya Khaybar. Iweje jeshi la watu 1400 na upande mwingine katika mji wa Madina, katika mji wa Khaybar walikuwa na jeshi ya watu 10,000, walikuwa na silaha, walikuwa na vyakula ndani ya hisn. Hisn ni fortress, ngome. Sijui kama kuna mtu ashaenda Mombasa hapa akaona Fort Jesus. Hamjaona Fort Jesus? Mtu mmoja shaka. Naomba nijue nani ameona. Tayeb. Alhamdulillah. Hamujivuni kwa Wakenya labda. Tayeb. Fort Jesus ni hisn, na ilikuwa imetengenezwa ili mtu asiweze kuingia ndani. Sasa hawa walikuwa wamejengea fort. Fort ni hiyo hisn. Na hisni hizi walikuwa wakijenga ukuta mrefu, bali kabla sijakuja katika darsa, kabla salat al-maghrib, nimepitia nikaangalia picha za mji wa Khaybar vile ilivyokuwa. Mlango wao, mlango wa ile hisn, mlango peke yake uzito uliokuwa nao na urefu ni kama mimi nimesimama mara tano, namna ilivyokuwa kubwa milango yao. Sasa hao walikuwa wamezungusha hisn ya kwanza, kisha unaingia ya kwanza, ya pili, kisha ya tatu, ya nne, ya tano. Hiyo ni mji wa zamani. Kisha kulikuwa na mji mwingine ilikuwa na hisni tatu, 1 2 3. Ukiingia kwanza, waingia ya pili, waingia ya tatu, waingia ya nne, waingia ya tano. Imezunguka kama vile Fort Jesus. Waingia ya kwanza, ukishaingia kuna nyingine ukuta mrefu, kuna ukuta mwingine mrefu. Hiyo ndo hali. Maashara almuslimin, Mayahudi ndo ilivyo sunna yao, ni kwamba hawawezi kupambana moja kwa moja, uso kwa uso. Na hivyo ndo Allah alivyobainisha toka walivyokuwa na hivi mpaka sasa wako hivyo. Allah asema la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin au min warai judur, hawezi kupambana na nyinyi ila ni nyuma ya ukuta ama nyuma ya kitu wanajificha. Na hivi ndio ilivyo mpaka leo mpaka kesho katika hali ya ndugu zetu waliokuwa Falastini. Daima na abada wanatumia tanks ama wanatumia jet, lakini moja kwa moja mkono kwa mkono hawezi. Na hivi ndo nguvu yao ilipo. Lakini ikija siku moja kwa moja tutawashinda, Allah anavyobainisha. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoka na kundi la jeshi watu 1400, na wao wako na jeshi 10,000, na jeshi hawa hawako nje, wako ndani. Na wakaweka chakula ndani ya ngome. Chakula hicho wanahitaji kwa muda ya mwaka mzima, wanaweza wasitoke, wala hawahitaji maji kwa sababu wamechimba visima ndani. Sasa kivovote wakizungukwa, wangoje basi tuwasubiri mpaka watoke, iweza kupita mwaka mzima na wasitoke, because they have everything, kila kitu anahitaji ipo ndani. Na wakati huo hakuna helikopta wala hakuna bomu, lakini kila kitu ina suluhisho yake, kila kitu kina suluhisho yake. Na jeshi hili la watu 10,000 wakiwemo huko ndani, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akahitaji mtu wa kumhudumia, na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam wakati huu amefika takriban miaka 60, 60 years. Akamwambia Abi Talha, nitafutie kijana anihudumie, anisaidie. Nikitaka maji ya kutawadha, nikitaka nini naweza kumtuma. Huwezi kwenda kutafuta maji ya kutawadha mwenyewe na huku uangalia vipi utakavyopambana na Mayahudi. Kuna vitu vingine unafanyiwa ili kurahisishiwa kazi yako, concentration na akili iwe mahali fulani. Nani aliyebahatika kumhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kijana? Ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abi Talha, iltamis li ghulaman min ghilmanikum yakhdimuni hatta akhruja ila Khaybar, nitafutieni mmoja katika vijana wadogo. Mtume hana mtoto wa kumhudumia sallallahu alaihi wasallam, hana mtoto wa kumhudumia, watoto wake wote ni wa kike, na mtoto wa kiume ambaye amezaliwa mwaka mmoja tu na haikufika miaka miwili amekufa tayari, so hakuwa nao kumhudumia. Akamwambia nitafuteni mtoto anisaidie. Katika hali ya kumhudumia sallallahu alayhi wasallam, Abi Talha akasema nitakuletea kijana wangu Anas ibn Malik. Akamweka nyuma ya farasi au ngamia, akamwambia wewe kazi yako ni kumhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akawa yamhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam Anas ibn Malik, akimletea maji ya kutawadha, akiwa na haja chakula chake, akamwambia chakula tayari, kula. Hivi ndio alivyokuwa Anas mpaka Mtume akamwombea. Na alipomhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea, Mwenyezi Mungu akambarikia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, akambarikia katika umri wake, akambarikia katika watoto wake, akambarikia katika mali yake. Akaishi zaidi ya miaka 100. Akapata Anas ibn Malik zaidi ya watoto 100 radhiyallahu anhu. Akapata mali kiasi cha kuwa shamba yake watu wakivuna kwa mwaka, watu wakivuna mara moja, yeye ana harvest mara mbili. Baraka za dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, kisha sema nilipokuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam nikajifundisha dua, yaenda kupambana na watu, aenda kupambana na watu ambao wana akili, watu ambao wana vitimbi, watu ambao wana mali, watu ambao wana idadi la jeshi, watu ambao wana dhahabu, wana vyakula, wana kila kitu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaomba dua hii, asema Anas ibn Malik, fakuntu asma'uhu kathiran yaqul, nilikuwa nikimsikia sana akirudia dua hii. Na dua hii pindi unapoogopa au pindi unapokuwa na deni au pindi unaenda mapambano na mtu au unaenda kotini unaenda kupigania haki yako, dua hii itakufaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Anas ibn Malik, fakuntu akhdumu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha nazal, akishuka tu kutoka kipandio mimi naenda kumhudumia. Fakuntu asma'uhu, nilikuwa nikimsikia kathiran yaqulu, akisema sana, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan walajzi walkasal walbukhli waljubn wa dala'a ad-dain wa ghalabat ar-rijal. Thumma qadimna Khaybar. Hii ndo ilikuwa dua ya Mtume akiwa safari mpaka kwenda Khaybar, akisema ewe Mola niepushe na ham na hazan. Ham ni mambo ambayo nakukula kichwa, kesho itakuwaje, tutapambana nao itakuwa, wafikiria kesho, yani mambo ambayo hayajatokezea ya kukula kichwa mpaka unakosa raha. Walhazan ni mambo yaliyopita, ni mtihani imekupata, ima umefiliwa ama umepoteza mali, kwa sababu ya mambo yaliyotokezea inakufanya ushindwe kukaa na raha. Yani leo, siku hii ya leo huwezi kukaa vizuri. Kwa nini? Ima una wasiwasi ya kesho ama una huzuni yaliyotokezea jana. Sasa muomba Mwenyezi Mungu, ewe awe Mola wangu, niepushe na mambo yenye kunisumbua kichwa ya kesho na mambo yenye kunisumbua kichwa yaliyopita. Ham wal hazan, wa'udhu bika, asema min alhammi wal hazan wal ajzi wal kasal. Ajz Nishawahi kufundisha dua hii. Ajz ni mtu kutokuwa na uwezo, incapable of doing anything. Alkasal ni mtu ana uwezo wa kufanya lakini ni mvivu, lazy. He's able but ashindwa kufanya mambo katika maisha yake kwa sababu ya kitu inajulikana kama laziness, uvivu. Lakini akiamua yuweza kufanya. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ewe Mola, niepushe nisiwe ni mtu ambaye siwezi kufanya kitu, na pia nisiwe katika wale ambao wanaweza kufanya kitu lakini wanashindwa kufanya kwa sababu ya uvivu. Usinifanye niwe katika hao. Allahumma inna a'udhu bika min alhammi walhazan walajzi walkasal walbukhli waljubn. Bukhl, usinijalie mimi kuwa bakhili, usinijalie mimi kuwa mchoyo, kwa sababu uchoyo ni katika sifa za munafiqin. Uchoyo ni katika sifa mbaya ambayo mwanadamu hafai kujisifu nayo. Na mtu ikiwa kitabia yake yeye ni mchoyo, lazima ajifundishe kutoa. Waljubn, nisiwe mtu muoga, kila kitu waogopa. Wa dhila ad-dain, na deni isinishinde nguvu. Wa ghalabat ar-rijal, na watu wasinishinde nguvu. Asema Anas, fakuntu asma'uhu kathiran yaqul, nilikuwa nikimsikia akiomba dua hii mpaka tukafika Khaybar. Hii ndio dua alikuwa kila tukishuka, tukiswali, tukitawadha, tukila, tukienda, namsikia yarudia dua hii. Hifadhini dua hii, itawafaa. Hifadhini dua hii unapokumbana na shida na tabu, itawafariji. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan walajzi walkasal waljubni walbukhl wa dhila' ad-dain wa ghalabat ar-rijal au wa qahri ar-rijal. Imekuja riwaya mbili. Tayib, alipotoka Madina Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa ada yake, alikuwa akiacha amir. Lakini safari hii amir hakuwa Abdullah ibn Ummi Maktum kama ilivyokuwa kawaida, alimwacha Siba' ibn Urfada al-Ghifari. Siba' radhiyallahu anhu ndo alikuwa amir, na ushahidi ipo katika Sunan au Sahih Ibn Hibban, asema Iraq ibn Malik kwamba Abi Hurairah radhiyallahu anhu walikuja Madina. Wakiingia Madina, ar-Rasul hayuko, ameenda Khaybar. Wakaambiwa kiongozi katika Madina ni Siba' ibn Urfada au Urfata al-Ghifari radhiyallahu anhu. Na tutakuja tutaeleza juu ya Abi Huraira kusilimu kwake. Akaja pia Abi Thalaba al-Khushani, alipokuja Madina akawa ni mwenye, akasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda Khaybar. Abu Huraira pamoja na kundi lao wakaenda Khaybar, ambaye sisi tutakwenda mahali Mtume amekwenda. Na pia Abu Thalaba akaenda Khaybar, wanamwendea nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika njia ya Khaybar wakielekea msafara, kuna mambo kadhaa yametokezea. Katika mambo ambayo yalitokezea, asema Salama ibn al-Akwa, kharajna ma'a an-nabii sallallahu ila Khaybar fasirna laylan, tukatoka mji wa usiku, wakati wa usiku. Faqala rajul min alqawm li'ammi Amir ibn al-Akwa, ya Amir ala tusmi'una min hunayatik, asema katika msafara tuka mmoja akamwambia ammi yangu Amir, ewe Amir, kwa nini usiwe ni mwenye kutusikizisha mashairi yako na ututumbuize nayo? Kwa sababu Amir radhiallahu anhu ibn al-Akwa alikuwa na sauti nzuri na alikuwa ni mtungaji na alikuwa ajua kuunganisha maneno, akiwaimbia watu au akiwa ni mwenye kuwatumbuiza watu kupitia mashairi yake. Na katika hali kama hivyo Mtume SAW sallam yasikia na masahaba wanasikia. Akaanza kutunga mashairi moja kwa moja, akasema: Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faghfir fidaan laka mattaqaina wathabbit alaqdama in laqaina Walqiyanna sakinata alaina inna idha siha bina abaina wabisiyahi awalu alaina. Maneno haya mazito, asema Allahumma, ewe Mola, laula anta mahtadaina, ingekuwa si wewe hatungeongoka, wala tasaddaqna wala sallaina, wala hatungekuwa ni wenye kutoa sadaka wala kuswali kama Allah angetuongoza. Faghfir fidaa laka mattaqaina, na uwe ni mwenye kutusamehe. Wathabbit alaqdama in laqaina, na ujalie miguu yetu iwe na thabat, tusiwe ni wenye kukimbia katika mapambano, tuwe katika hali ya kutokimbia na tuwe na thabat. Wathabbit alaqdama in laqina, wakati wa mapambano tusiwe ni wenye kukimbia. Waalqiyan sakinatan alaina, na sisi utujalie tupate utulivu katika moyo na miguu yetu pia ipate utulivu, kwa sababu moyo isipoogopa miguu haitakimbia. Kando na hayo, inna idha siha bina abaina wa bisiyahi awalu alaina, masahaba kisha wanaimba nyuma yake wakisema abaina abaina. Sasa akajenga morali ya masahaba, wanaenda kupambana na jeshi la watu 10,000, watu waliokuwa na mali, waliokuwa na nguvu, waliokuwa na mikakati. Lakini Rasul sallallahu alayhi wasallam aliposikia namna huyu sahabi anavyojenga moyo wa masahaba waende kupambana, Ar-Rasul akauliza, man hadha saiq, ni nani huyu ambaye anayekuwa ni mwenye kufanya hivi? Qala Amir ibn al-Akwa, huu ni Amir ibn al-Akwa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, yarhamuhullah, Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amsamehe. Na masahaba wakasema, ya Rasulullah, wajabat ya Rasulullah laula amta'tana bih. Katika riwaya nyingine Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, ghafara laka rabbuk, Allah kusamehe. Masahaba walijua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuishi naye, Ar-Rasul akimwombea mtu Mwenyezi Mungu amsamehe au amrahamu, walikuwa kwamba huyu anakufa shahid fi sabilillah. Umar radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulullah laula matta'tana bi'Amir, kwa nini umemwombea dua hii Amir? Sasa twajua yuafa, ungemwacha kidogo tupate kuenjoy mashairi yake, lakini umemwombea sasa najua ashatuacha. Akasema Umar radhiyallahu anhu, ya Rasulullah laula matta'tana bi'Amir waqad istushhida Amir fi hadhihi alghazwati kama sayati. Na akapata shahada na tutakuja tuzungumzie. Waislamu wakafika Khaybar. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaingia Khaybar usiku, basi akaamua kulala na kupumzika yeye pamoja na masahaba. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa ni wenye kuvamia watu usiku kama wamelala. Kwa nini? Kwa sababu huenda wakavamiwa wakauawa watu ambao hawafai kuuawa. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba, pambaneni na yule aliyebeba silaha, ama mwanamke msimguse, mtoto msimguse, anayefanya ibada katika kanisa hana vita na nyinyi msimguse, anaibeba silaha peke yake ndio mupambane naye. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ili baadaye watu ambao hawafai kuuawa wasiuawe, alikuwa hawavamii watu usiku, innocent people wasiuawe. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akangoja mpaka asubuhi. Ilipofika alfajiri, yeye pamoja na masahaba wakafika Khaybar, akaomba dua hii. Dua hii akaiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma rabbas samawati wama adlalna wa rabbil aradin wa rabbil aradina wama aqlalna wa rabbish shayatina wama adlalna wa rabbi riyahi wama adhrain au wama dharain, pia imekuja, fa inna nas'aluka khaira hadhihi alqarya wa khaira ahliha wa khaira ma fiha wa na'udhu bika min sharriha wa sharri ahliha wa sharri ma fiha aqdimu bismillah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaomba dua hii, na hii ndo dua Mtume aliomba akiingia Khaybar, Na ndo dua yake anapoingia mji wote. Ukiingia mji wote, ukishikia mahali mwanzo sema a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq. Kama barabarani wametaka mathalan, umetaka akramakumullah, umetaka kukojoa mahaja ndogo, ikabidi usimame barabarani, sema a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq. Lakini ukiingia mji sema a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq, na usome dua hii kama alivyosoma Mtume sallam alipoingia Khaybar, na ndo sunna yake aliyotufundisha. Hakuwa yuingia mji yote ila akiomba dua hii, Allahumma rabbas samawati wama adlalna wa rabbil aradina wama aqlalna wa rabbi shayatina wama adlalna wa rabbi riyahi wama dharain Allahumma inna nas'aluka khayra hadhihi alqarya wa khayra ahliha wa khayra ma fiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ahliha wa sharri ma fiha. Aliposoma dua hiyo akawaambia masahaba, uqdumu bismillah, haya ingieni kwa jina la Allah. Basi masahaba wakawa ni wenye kuingia katika hiyo. Anas radhiallahu anhu asema tukaingia wakati jua limetoka, wakati wa ishraq, na Mayahudi wametoka katika ngome zao, wamefungua milango. Sasa wamefungua milango za ngome zao, wametoka wakienda katika shamba kwenda kutafuta riziki na kwenda kulima, kwa sababu walikuwa na mali nyingi na walikuwa na miti ya mitende mingi, kwa sababu mali ya thamani na chakula ya thamani zama hizo ilikuwa ni tende. Na kabla hapo Mayahudi walipata salamu kwamba wanakuja kuvamiwa. Munafikina hawakuja katika vita, lakini hivyo hivyo walihakikisha salamu ziwafikie Mayahudi kwamba mnakuja kuvamiwa. Wakatuma salamu kwa kabila linalojulikana kama Ghatafan, na Ghatafan wakawaambia tutakuja tuwasaidie, lakini sharti mavuno mnayoyapata ya mwaka tugawanye nusu kwa nusu. Wakasema sawa. Walipotoka Ghatafan wakasikia sauti ya watoto wao na wake zao wakilia, wakafikiri kwamba Waislamu wamekuja kuwavamia kwa nyuma, wakarudi wakasema sisi hatuendi tena. Sasa wao wengine walikuwa wanajua mtume atakuja, lakini hawakujua atakuja lini sallallahu alaihi wasallam. Sasa asubuhi hiyo asema Anas, faatainahum hina bazaghat ash-shams, tukakuja wakati jua limekuwa limechomoka. Na Mayahudi wa Khaybar, qala waqad kharaja yahudu Khaybar ila zuru'ihim bimasahihim wa makatalihim wa akhraju mawashiyahum la yash'uruna falamma ra'u jaysh almuslimina fazi'u wa qalu Muhammadun wallahi Muhammadun wal khamis thumma raja'u haribina ila husunihim. Walitoka katika ngome zao hisn, wakawa ni wenye kutoka pamoja na wakitoa mbuzi na makondoo kwenda kuwalisha, wakatoka na mimea, wengine wametoka wameenda wakiwa wamebeba vifaa vya kulima, kisha wengine wakuwa wametoka na vifaa vya kubeba maji. Wakifika nje waona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jeshi, wakashtuka wakasema Muhammad amekuja sallallahu alaihi wasallam. Wa Muhammadun wal khamis, khamis ni jeshi, jina lingine la jeshi ni khamis. Wanaitwa khamis kwa sababu jeshi lilikuwa limegawanywa katika kundi tano, khamis min khamsa. Sasa wakatoka, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema Allahu akbar, kharibat Khaybar, inna idha nazalna bisahati qaumin fasaa sabahul mundharin. Allahu akbar, imefika na imewadia wakati wao. Waislamu wakifika hapo waona mji wa Khaybar tofauti na kwengine. Kuna ngome moja kubwa imezunguka, na ngome hii hujulikana kama Hisni Naim au Hisni Naim. Nyingine kuna ngome ya pili, kisha ya tatu, kisha ya nne, kisha ya tano, na kila ngome imejengwa na kuna watu na masilaha na mapambano, watu wanapambana. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akifika akaona ngome ziko nane, Tano kwa pamoja na tatu kwa pamoja. Wakasema wacha tuanze na hii ambayo ni tano. Wakaizunguka wakitafuta penyo na pengo pa kupitia. Katika hali kama hiyo, akatoka mmoja akasema, niko tayari kupambana, nani yuko tayari? Amir ambaye aliombewa na Mtume SAW salam akasema mimi niko tayari. Alipofika pale yule Myahudi katika hali ya kupambana, upanga wake ulikuwa mdogo, akamdunga na kumua. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam dua yake ilimpata nani? Amir. Akafia hapo hapo. In fact mtu wa kwanza kufa ni yeye inavyosemekana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari, wengine wakasema Amir amejipeleka akajiua, yuingia motoni huyo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, nani aliyesema kwamba kadhaba man qala dhalik, nani amesema Amir yuingia motoni? Watu wakasema, baadhi ya watu wasema hivyo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema kadhaba man qala dhalik, inna lahu la ajraini innahu lajahidun wa mujahid, ana malipo mawili huyu na malipo yake ni makubwa. Kwa hivyo ikatoka ishkal. Akaja Muhammad Mahmud ibn Maslama, akaja kwa huyo Myahudi aitwa Marhab ambaye alitoka nje ya ngome, kwa sababu sunna za vita wakati huo au asli ya vita, kabla watu hawajakuwa ni wenye kuingiliana kwa vita, atoka mtu mmoja huku na mtu mmoja huku. Sasa huyu Myahudi akamuua Amir, kisha akaja Mahmud ibn Maslama pia akamuua. Basi katika hali kama hivyo mapambano yakaanza. Akampatia bendera Mtume sallallahu alayhi wasallam Abubakar, pambana. Vita, mishale, washindwa kuingia. Kila wakijaribu wanashindwa. Siku inayofuata haikuchukua muda, akaambia mpatieni Umar bendera, chukua wewe ndio kiongozi, pambana. Ikapita 9 days, siku 9, Waislamu bado hawajapenya katika ngome ya kwanza. Na ngome ziko ngapi? Ziko 8. 5 kwa pamoja na 3 kwa pamoja. Ikapita siku 9. Siku ya 10 ilipofika, usiku wa kuingia siku ya 10, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, kesho kuna mtu nitamchagua, na mtu huyu Allah yuampenda na mtume wake pia yuampenda huyu mtu, na yeye ndo atakuwa sababu ya hii ngome kufunguka, na yeye ndo nitampa bendera kesho. Masahaba wakawa ni wenye kurauka asubuhi, kila mmoja angalia nani atapewa bendera. Umar radhiallahu anhu asema, si mimi kawaida yangu sipendi uongozi wala sipendi kuwa kiongozi, lakini siku hiyo nilitaka. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kama ambayo yomtafuta mtu asema, na mimi natoa shingo yangu juu aweze kuniona ili anichague. Huyu mtu tutamjua katika darasa inayokuja. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.